Headlines. Headlines. Na Mr. Headlines.
Waandaji wa tuzo za Afrima ambazo hufanyika kila mwaka nchini Marekani, usiku wa kuamkia leo wametoa listi ya wasanii na watu mbalimbali kwenye sanaa watakaowania tuzo hizo, na kama kawaida wapo Watanzania kadhaa ambao wametuwakilisha vizuri kabisa na wamekuwa nominated kwenye tuzo za Afrima. Na hii ni listi ya Watanzania ambao wametuwakilisha vyema kabisa kwenye tuzo hizo. Kwenye kipengele cha Afrima Video of the Year, yani video bora ya mwaka, ipo pale video ya Kelebe ya Rayvanny pamoja na Innoss'B, lakini pia ipo video ya Sukari ya Zuchu, Bena video ambayo ameshirikishwa Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Fally Ipupa, lakini pia ipo video pia ya Letams ya TC Haso, video ya Temi, ipo pia video ya Baddest Boss ya msanii MZV, lakini pia ipo video ya Bounce ya Rema, lakini pia video ya wimbo mkubwa kabisa wa Essence kutoka kwa Wizkid pamoja na Tems. So kwenye video bora hapa wapo Watanzania wawili ambao wametuwakilisha poa kabisa, yupo pale Rayvanny pamoja na Zuchu. Kwenye kipengele cha Best Newcomer, yani msanii bora chipkizi, yupo msanii kutoka Bongo ambaye ni Marioo na ndio msanii pekee ambaye ametuwakilisha kwenye kipengele hichi, lakini pia anashindana wengi kutoka nchi mbalimbali. Yupo pale Young Thug kutoka Ghana, Raga kutokea Nigeria, Black Sherif kutokea Ghana, Ayra Starr kutokea Nigeria, Kamo Mphela kutokea South Africa, lakini pia Navriza Styler kutokea Kenya pamoja na Busta 929 kutokea South Africa. Hivyo kwenye hiki kipengele yuko Marioo peke yake kutokea Tanzania ambaye anatuwakilisha. Kwenye kipengele cha Music Producer of the Year, yani producer bora wa mwaka, hapa tunao maproducer wawili kutokea Tanzania ambao wanatuwakilisha vizuri kwenye tuzo za Afrima. Yupo producer Kimambo kutokea Tanzania, lakini pia producer Estukizi Zombie kutokea Bongo Tanzania. Lakini pia wanashindana na maproducer wengine kutokea nchi mbalimbali kama vile producer P Prime kutokea Nigeria, producer Salatile kutokea Cameroon, producer London kutokea Nigeria, producer Jazzy Q kutokea South Africa, Richie Mensa kutokea Ghana pamoja na producer DJ Maphorisa kutokea South Africa. Kwenye kipengele cha Best African Dancer, yani dansa bora kutokea Afrika, ni Angel Nyigu pekee ambaye anatuwakilisha kutokea Tanzania. Hivyo hongera sana Angel Nyigu kwa kuwa Mtanzania pekee dansa ambaye unatuwakilisha vizuri kwenye tuzo za Afrima. Na Angel Nyigu yeye anashindana na madansa wengine kutokea Afrika ambao ni Popoli kutokea Nigeria, Henry Lee Sharif kutokea Cameroon, La Petite Zota kutokea Ivory Coast, Masaka Kids Africa kutokea Uganda, Syra Chips kutokea Nigeria, Soweto Finest kutokea South Africa pamoja na Incredible Ziggy kutokea Ghana. So kwenye hiki kipengele cha Dancers Bora wa Africa yuko pale Angel Nyigu ambaye anawakilisha vyema kutokea Tanzania kutokea lebo ya WCB Wasafi. Kwenye kipengele cha Best Female Rap Act, yani rapper bora wa kike, tunaye rapper Rosa Ree kutokea Tanzania na ndiye rapper pekee ambaye anatuwakilisha kwenye hizi tuzo za Afrima. Lakini Rosa Ree the Goddess anashindana na wasanii wengine kutokea Afrika ambapo yupo pale Nadia Nakai kutokea South Africa, Sampa the Great kutokea Zambia, Bombshell Grenade kutokea Zambia, Askia kutokea Cameroon, Eno Baroni kutokea Ghana, Muthoni the Drama Queen kutokea Kenya pamoja na Miss Banks kutokea Nigeria. Kwenye kipengele cha Best Video Director, yani director bora wa mwaka, tunaye pale director Kenny ambaye anatuwakilisha vizuri sana kutokea Tanzania. Lakini pia kuna kipengele cha Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka, ambapo listi ni ndefu sana, lakini Mtanzania pekee ambaye anatuwakilisha kwenye hizi tuzo ni Diamond Platnumz Simba. Lakini Diamond anashindana na wasanii wengine kutokea Afrika ambapo yupo pale Burna Boy kutokea Nigeria, Fally Ipupa kutokea Congo, Wizkid kutokea Nigeria, Aya Nakamura kutokea Mali pamoja na Eli Grand Toto kutokea Morocco. So kwenye hichi kipengele cha msanii bora wa mwaka kutokea Tanzania tunaye Diamond Platnumz peke yake. Na tukija kwenye kipengele cha Best Male East Africa, yani msanii bora wa kiume kutokea East Africa, kuna wasanii wawili ambao wanatuwakilisha kutokea Tanzania, na hapa yuko Diamond Platnumz pamoja na msanii Alikiba. Lakini Alikiba pamoja na Diamond kutokea Tanzania wanashindana na wasanii wengine kutokea East Africa ambapo yupo pale Eddie Kenzo, Khaligraph Jones, Otile Brown kutokea Kenya, The Ben kutokea Rwanda, Grido Kasa kutokea Ethiopia pamoja na Medi kutokea Rwanda. So hii ni listi ya wasanii wa kiume kutokea East Africa ambao wanashindania kwenye hiki kipengele. Kwenye kipengele cha Best Female East Africa, yani msanii bora wa kike kutokea East Africa, kuna wasanii wawili kutokea Tanzania ambao pia wanatuwakilisha kwenye hizi tuzo za Afrima, na hapa yupo msanii Zuchu kutokea Tanzania pamoja na Nandy kutokea Tanzania pia. Lakini Zuchu na Nandy wanashindana na wasanii wengine kutokea East Africa ambapo wanashindana na Wasanii Nadia Mukami kutokea Kenya, Vinka kutokea Uganda, Sheebah Karungi kutokea Uganda, Nikita Kering kutoka Kenya, Tanasha Donna kutokea Kenya pamoja na Knowless Butera kutokea Rwanda. So kwenye hichi kipengele pia kuna wasanii wawili tu kutokea Tanzania ambao ni Zuchu pamoja na Nandy ambao wanatuwakilisha vizuri kwenye tuzo za Afrima. Kwenye kipengele cha Best Live Act, yani performer bora wa mwaka, kuna msanii mmoja kutokea Tanzania ambaye pia anatuwakilisha vizuri sana kwenye hii category, na msanii mwenyewe ni Diamond Platnumz ambaye anashindana na wasanii wengine kutokea Afrika ambao ni Mr Flavour kutokea Nigeria, Sauti Sol kutokea Kenya, Stonebwoy kutokea Ghana, Yemi Alade bibie kutokea Nigeria, Burna Boy kutokea Nigeria, Fally Ipupa kutokea Congo pamoja na Focalistic kutokea South Africa. So kwenye hichi kipengele cha Best Live Act, yani performer bora wa mwaka, Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye anatuwakilisha kutokea Tanzania kwenye hizi tuzo za Afrima. Lakini pia kuna kipengele kingine cha mwisho ambapo kuna Mtanzania ambaye anatuwakilisha hapa, kwa sababu kuna vipengele vingi sana ambavyo Watanzania hawajashiriki, lakini kipo kipengele pia cha Best Collaboration ambapo yupo pia Mtanzania Diamond Platnumz ambaye anashiriki kwenye hichi kipengele, yani ngoma bora ya collaboration ambayo ni ngoma ya Wa, ambayo ni ngoma ya Diamond Platnumz ambaye amemshirikisha Koffi Olomide. Hivyo hiki ni kipengele kingine ambacho pia Diamond Platnumz anatuwakilisha vyema sana kwenye tuzo za Afrima. So hii ndio listi ya wasanii na watu mbalimbali kutokea Tanzania ambao wanafanya sanaa ambao wametuwakilisha vizuri sana kwenye tuzo za Afrima kama ambavyo nimekutajia. Hivyo tujitahidi kuwapigia kura wa Tanzania ambao wanashiriki kwenye tuzo za Afrima ili tuweze kuibuka na vikombe. By the way, hii hapa ni headlines kupitia Wasafi Digital. Mimi naitwa Abu Sami, follow me on Instagram natumia Abu Sami, lakini pia big shout out to my producer anaitwa Sparrow Junior.
Headlines. Headlines na Mr. Headlines.